Katika Amka na BBC asubuhi hii. Israel yajibu kwa hasira matamshi ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi kudai kwamba kiongozi wa Nazi wa Ujerumani Adolf Hitler alikuwa na asili ya Kiyahudi. Leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni uandishi wa habari na changamoto za kidijitali. Lakini uhuru wa vyombo vya habari Afrika ukoje?
Kuna mafanikio mafupi ama ufanisi mchache ambao umepatikana kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari katika mataifa kadhaa ya Afrika. Bado kuna changamoto.
Waislamu kote duniani wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri kuashiria kukamilika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan.
Idi hii imeitwa Idi lfitri, inafungamana na ibada ya zakatul fitri kwa maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Nabii Muhammad kwamba chukua sehemu ya mali za wale waliojitosheleza uzitolee zaka.
Nam, Jumanne leo Mei 3, msikilizaji, Eid Mubarak. Karibu, lakini kwanza nampisha mwenzangu Isabela Mwagodi kukusomea muktasari wa habari za ulimwengu.
Shukran Skola Kisanga. Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameitaka jumuiya ya kimataifa kusaidia jeshi la Niger kupambana na waasi wa kijihadi ambao wamekuwa wakifanya mashambulizi ya mara kwa mara. Akizungumza katika ziara yake katika mji mkuu wa Niger, Guterres ametaka ghasia katika eneo la Sahel kusema kwamba zimekuwa tishio la kimataifa. Mwezi uliopita wabunge nchini Niger walipiga kura ya kuunga mkono kuruhusu kutumwa kwa vikosi zaidi vya kigeni ili kupambana na wanajihadi.
Leo hii ninaamini kwamba kwa kuangalia utendaji wa ajabu wa jeshi la Niger, jumuiya ya kimataifa inapaswa kuwekeza kikamilifu katika kuimarisha uwezo wa jeshi la Niger kutoka katika mtazamo wa kifedha, vifaa hadi mafunzo. Mheshimiwa Rais, unaweza kunitegemea nitoe ombi hili pamoja nawe.
Watetezi wa Ukraine wa kampuni ya chuma ya Azovstal inayofanya kazi huko Mariupol wanasema wanajeshi wa Urusi wanatumia ndege, vifaru, makombora ya meli ya kivita kushambulia eneo la viwanda. Pia kumekuwa na shambulio jipya la roketi kwenye bandari ya kusini ya Odessa. Baraza la jiji lilisema kuwa kombora lilipiga jengo la makazi na kumuua mvulana mmoja. Afisa mkuu wa Marekani amesema kuna ripoti za kuaminika kwamba Moscow inajiandaa kulitoa eneo la mashariki la Donbas nchini Ukraine ndani ya wiki chache zijazo. Wafanyakazi wa uokoaji nchini Burkina Faso wanajaribu kuwafikia wachimbaji migodi 8 ambao wamekwama chini ya ardhi kwa zaidi ya wiki mbili. Mgodi wa madini ya zinki huko Peroka ulifurika kufuatia mvua kubwa za mwezi uliopita. Taarifa zaidi na Florian Kaijage.
Wachimbaji sita kati ya hao wanatoka Burkina Faso na wengine wawili wanatoka Zambia na Tanzania. Serikali ya Burkina Faso imeanzisha uchunguzi wa kimahakama. Kadhalika, wasimamizi wa mgodi kwa sasa hawaruhusiwi kuondoka nchini humo. Kampuni ya uchimbaji madini ya Canada Trevali inasema imeweka juhudi kwa saa 24 kwa siku kuwatafuta wachimbaji hao wasiojulikana walipo. Kampuni hiyo imesema wafanyakazi hao nane wanaotafutwa walikuwa chini zaidi ya ardhi mgodi ulipofurika zaidi ya mita 500 kutoka juu ya ardhi. Umeme na mawasiliano mengine yameripotiwa kukatika. Waziri Mkuu Albert Ouedraogo ametembelea eneo la ajali mwishoni mwa juma na kuwalaumu wanaosimamia mgodi huo, akisema baruti zimetumika ambazo zilifanya maji ya mafuriko kuingia mgodini kwa urahisi zaidi.
Na mamia ya watu nchini Haiti wameyakimbia makazi yao katika viunga vya mji mkuu wa nchi hiyo Port-au-Prince, huku mapigano kati ya magenge hasimu yakienea katika eneo hilo. Katika mtaa wa mabanda wa Cité Soleil, wakazi walikimbia kwa hofu wakiacha mali zao. Haiti ambayo ni nchi maskini zaidi katika bara la Amerika inapitia mgogoro mkubwa wa kisiasa na kiuchumi kufuatia mauaji ya Rais Jovenel Moise mwezi Julai mwaka 2021. Hii ni BBC.
Nam, muhtasari wa habari za ulimwengu umewasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi kutoka studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM redio ya shirika wetu, ambapo nchini Tanzania unapokea matangazo haya kupitia Radio 1 na Radio Free Africa. Nchini Uganda watusikiliza kupitia Nile FM na uko nchini Kenya ni Gulf Radio Kinube. Internet ni katika bbcswahili.com. Matangazo haya pia hukujia moja kwa Kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook. Msikilizaji, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Israeli imejibu kwa hasira baada ya waziri wa mambo ya nje wa Urusi kudai kwamba kiongozi wa Nazi wa Ujerumani Adolf Hitler alikuwa na asili ya Kiyahudi. Sergei Lavrov alitoa maoni hayo kujaribu kuhalalisha mgogoro wa Urusi juu ya Ukraine licha ya ukweli kwamba rais wake ni Myahudi. Wizara ya mambo ya nje ya Israel mara moja imemwita balozi wa Urusi ili kutoa ufafanuzi na kumtaka aombe radhi. Taarifa zaidi na David Nkya.
Ujerumani iliyokuwa chini ya utawala wa Nazi iliwaua Wayahudi milioni 6 wakati wa vita vya pili vya dunia. Lavrov ametoa matamshi hayo katika mahojiano na kipindi cha televisheni cha Italia Zona Bianca siku chache baada ya Israeli kuadhimisha siku ya ukumbusho wa maangamizi ya Wayahudi, mojawapo ya matukio muhimu zaidi katika kalenda ya Israel.
Ninaweza kuwa na makosa, lakini Hitler pia alikuwa na damu ya Kiyahudi. Zelensky ana asili ya Kiyahudi. Ni wale wale tu. Watu wa Kiyahudi wenye busara wanasema kwamba wapinzani wa Kiyahudi wa kawaida ni Wayahudi.
Waziri wa mambo ya nje wa Israel Yair Lapid amejibu kwa hasira na kuyataja maneno ya Bwana Lavrov kuwa hayawezi kusameheka.
Matamshi yake mengi ni ya kipuzi na ya udanganyifu, ya hatari na yanastahili kulaaniwa. Lavrov anashughulika na kubatilishwa kwa mauaji yanayoendelea, kuwageuza wanaoshambuliwa kuwa wahalifu kwa msingi wa kukuza dai lisilo la msingi kabisa kwamba Hitler alikuwa wa asili ya Kiyahudi. Tunataka ombe radhi mara moja.
Msemaji wa wizara ya nje wa Marekani Ned Price amesema maoni ya Lavrov yanaonyesha hila na ubaguzi kwa jamii ya watu wa Kiyahudi, huku wachambuzi wa masuala ya kisiasa wakisema huenda matamshi hayo yakakuza zaidi na zaidi mgogoro baina ya Ukraine na Urusi. Kwa miongo kadhaa sasa kumekuwa na madai ambayo hayajathibitishwa kwamba baba mzazi wa Hitler, ambaye hata hivyo hakutambulika, alikuwa Myahudi, huku swali kubwa likiwa kama ni kweli alikuwa na asili ya Kiyahudi, kwa nini basi aliishia kuwaua mamilioni ya Wayahudi ambao bila shaka walikuwa ndugu zake?
Ni taarifa yake David Nkya. Leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari duniani. Kauli mbiu ya mwaka huu ni waandishi wa habari na changamoto za kidijitali. Mjini Arusha, Tanzania, wanahabari na wadau wa sekta ya habari kutoka sehemu mbalimbali barani Afrika wanakutana ili kujadili mafanikio na changamoto zinazowakabili na kukabili sekta hiyo ya habari barani humo. Ron Clifford yupo mjini Arusha, Tanzania, na muda mfupi uliopita nimezungumza naye.
Na asante sana Skola. Leo asubuhi kilele cha maadhimisho haya itakuwa ni hotuba ya mgeni rasmi ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ambaye anatazamiwa kufika hapa hii leo. Ametoa ahadi ya kwamba atafika hapa kuonyesha tu kwamba serikali yake ikiongozwa naye mwenyewe wanathamini sana uhuru wa vyombo vya habari, na ni kuweka wazi tu kwamba ni kutoa hitimisho la mwisho kabisa la kwamba uhuru wa wanahabari ni kitu ambacho kinapaswa kuanzia kwa serikali ya juu ikiteremka chini, yani kila mtu katika ngazi ya uongozi aweze kuzingatia hilo. Kwa hivyo hilo ndilo la muhimu ambalo linatazamiwa hapa leo, lakini vile vile wawakilishi wa vyama vya vyombo vya habari mbalimbali kutoka zaidi ya mataifa 50 kote Afrika wako hapa na watakuwa na kipindi hicho cha kuweza kuwasilisha hoja zao mbele ya rais.
Na wao wanasemaje kuhusiana na swala zima la uhuru wa vyombo vya habari?
Bado ni changamoto Skola. Kuna mafanikio mafupi ama ufanisi mchache ambao umepatikana kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari katika mataifa kadhaa ya Afrika. Bado kuna changamoto. Kwa mfano, nimeongea na mwenyekiti wa kongamano ama jopo la wahariri kutoka Ethiopia, na amenieleza kwamba bado changamoto ni kubwa katika nchi yao kama anavyoeleza.
Nchini Ethiopia, uhuru wa vyombo vya habari kwa kweli upo njia panda. Kuna sheria nyingi sana ambazo zinaonekana kwenda kinyume na uhuru wa habari, lakini pia kuna changamoto za kushughulikia sheria hizi kwa sababu hali ya kisiasa sio rafiki kabisa, haswa kwa waandishi walio sehemu mbalimbali za nchi. Kwa hivyo ni lazima kufanya kazi suala hilo, kwa sababu bado kuna waandishi ambao wanashikiliwa, bado kuna tatizo la kisheria na bado kuna tatizo la mawasiliano kwa waandishi. Kwa hivyo lazima tuboreshe hilo.
We have to improve that.
Odit, kando na kuzungumzia hizo changamoto za uhuru wa vyombo vya habari, nini kingine ambacho kinatarajiwa kutoka katika kongamano hilo?
Kile ambacho wanajadili hapa pia ni mkakati wa kufanya kazi kwa pamoja zaidi ili kuhakikisha kwamba ajenda zao za kupitisha habari, kuwa na mazingira mazuri zinafikiwa, lakini vile vile pia watu ambao wako Hapa ni wataalamu wa nyanja mbalimbali za sekta ya mawasiliano, kwa hivyo wanapatia wanahabari vidokezo au mawaidha ya jinsi ya kuweza kurahisisha kazi zao, hususan katika enzi hii ambayo kila kitu ni kimtandao na kidijitali. Vipi kwamba wanahabari wanaweza kujilinda dhidi ya mashambulio ya kidijitali? Vipi kwamba wanahabari wanaweza wakatumia mfumo wa kidijitali kufanya kazi zao vizuri? Yote haya yanajadiliwa.
Haya yataendelea kujadiliwa hayo katika kongamano hilo, ikiwa leo ni siku ya uhuru wa vyombo vya habari, na huyo ni mwandishi wetu Roncliffe Odit aliyeko mjini Arusha, Tanzania. Vikosi vya usalama nchini Ethiopia vinasema vimekamata watu 76 wanaoshukiwa kuchochea ghasia za jana Jumatatu wakati wa sala ya Eid katika mji mkuu Addis Ababa. Gesi ya kutoa machozi na milio ya risasi zilifyatuliwa ili kuwatawanya umati wa watu wakati maandamano yaliyozuka katika uwanja mkuu wa ndege wa Addis Ababa, lakini hakuna ripoti za majeruhi katika ghasia hizo. Taarifa zaidi hii hapa na Esther Luambano.
Vikosi vya usalama katika mji mkuu wa Ethiopia, Addis Ababa, vimewarushia mabomu ya machozi umati wa Waislamu waliokuwa wamekusanyika kuadhimisha kumalizika kwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Makumi ya maelfu walikuwa wakihudhuria sala ya Eid katika uwanja mkuu wa jiji hilo wakati ghasia zilipozuka. Hata hivyo, hakuna ripoti za majeruhi. Tukio hilo limejiri baada ya siku kadhaa za mvutano mkubwa kati ya Waislamu na Wakristo katika baadhi ya maeneo ya nchi hiyo baada ya Waislamu 20 kuuawa walipokuwa wakihudhuria mazishi wiki iliyopita kaskazini mwa Ethiopia. Hiki ni chanzo kingine cha mvutano kwa nchi hiyo ambayo tayari imegawanyika kwa kukabiliwa na mzozo wa muda mrefu katika eneo la kaskazini la Tigray na migogoro ya kikabila iliyoenea baadhi ya sehemu nchini humo. Mashambulizi ya wiki iliyopita dhidi ya Waislamu waliohudhuria mazishi ya kiongozi wa kidini katika mji wa Gondar yalizua maandamano katika maeneo mengi nchini Ethiopia. Mashambulizi ya kulipiza kisasi yamesababisha kuchomwa kwa takriban makanisa matatu kusini mwa nchi hiyo. Ghasia za Jumatatu katika mji mkuu huenda zikaongeza hali ya wasiwasi, ambapo serikali imetoa onyo kwa makundi yoyote yanayojihusisha na vurugu hizo. Picha za watu wakikimbia gesi za kutoa machozi na akina mama wakiwatafuta watoto wao katika machafuko hayo zimesambazwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Polisi wa Addis Ababa wamewalaumu watu wachache kwa kuwa nyuma ya ghasia hizo na kusema mali mbalimbali zimeharibiwa vibaya na kuahidi kufanya uchunguzi wa kina.
Nam, hivyo ndivyo hali ilivyokuwa hapo jana nchini Ethiopia katika maadhimisho hayo ya sikukuu ya Eid. Na tunarejea hapa studioni, kulia kwangu amefika hapa Shadrack Mwansasi. Eid Mubarak.
Muonekano kwa leo nimeupenda kweli, tuko kwenye sikukuu ya Idi.
Twende viwanjani.
Na shukrani sana Skola Kisanga. Ni kwamba mechi za mkondo wa pili katika hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Ulaya zinaendelea tena hii leo Jumanne kwa mchezo mmoja pekee wa marejeano ambapo Villarreal wanawakaribisha Liverpool kwenye dimba la Stadio de Keramia nchini chini ya mwamuzi Dani Makkelie kutoka Netherlands ama Uholanzi. Kesho Jumatano kutoka pia na mchezo mwingine ambapo Real Madrid watamenyana na Manchester City kwenye mchezo pia ukiwa ni wa marejeano. Katika mechi za awali nusu fainali ya mkondo wa kwanza Manchester City walipata ushindi wa mabao 4-3 huku Liverpool wakishinda 2-0. Kwenye UEFA Europa Ligi Alhamisi Frankfurt wao watakuwa wakicheza dhidi ya West Ham United na Rangers watakaribisha RB Leipzig. Kwingineko kwenye ligi kuu ya soka ya Uingereza jana kulipigwa mchezo mmoja ambapo Manchester United wao walichomoza na ushindi wa bao 3-0 wakiwafunga Brentford, ambapo mabao ya United yakifungwa na wachezaji Bruno Fernandes pamoja na Rafael Varane. Na meneja wa muda wa Manchester United Ralf Rangnick amesema kwamba hawana haja tena ya kuendelea kuwa na furaha kabisa kwenye timu hiyo na muda wake wa uongozi kwenye klabu hiyo, na amekiri kuwa alitarajia kuiongoza klabu hiyo kuweza kufuzu katika ligi ya mabingwa. United kwa sasa ipo katika nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya soka ya kandanda ya Uingereza. Katika tetesi kwa kuhitimisha ni kwamba Manchester United wapo kwenye mipango ama mikakati dhidi ya kiungo wakati wa timu ya taifa ya Uingereza. Huyu ni Declan Rice miaka 23 kutoka West Ham United, huku Everton wao wakiwa tayari pia kukubali ada ya uhamisho ya pound milioni 50 kwa mshambuliaji wa kimataifa kutoka taifa la Brazil. Huyu ni Richarlison miaka 24 katika msimu wa joto, na wana uhakika pia kuweza kupata ofa hiyo, na AC Milan pamoja na Juve wanachuana kuweza kupata saini ya kiungo wakati wa United. Huyu ni Jesse Lingard miaka 29.
Kweli leo sikukuu unaenda taratibu taratibu.
Nahitimisha dondoo za kimichezo.
Asante Shadrack Mwansasi kwa habari hizo za kimichezo. Idi Mubarak bwana, we twende, ukimaliza hapa nione mimi sawa sawa
Tunakula kula leo pilau.
kabisa.
Asante.
Shukran.